Mungu ametuweka hapa duniani kwa namna tofauti tofauti, na kwa ajili hiyo majukumu tunayoyafanya ni tofauti tofauti. Na ukiona leo kuna watu wanamfuata Masanja, wanamshangilia au kumfurahia kutokana na yale aliyofanya, mshukuru Mungu na endelea kumwombea zaidi, kwa sababu kuna kitu kinagusa maisha yao, kwa sababu watu sio wajinga, yani wamfuate mtu for nothing. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri, ni vile watu wana appreciate kile ambacho umefanya kwenye maisha yao, na kwa ajili hiyo ndio maana unaona tunakuwa karibu nao.
Kuna pressure yoyote katika hii maisha ambayo unayoyapata, na kama pressure ipo, namna gani unadili na hiyo?
No, mimi sioni kama kuna pressure kwenye hiyo, na ndio maana unaona tunaendelea vizuri na marafiki zangu, mashabiki zangu ulimwenguni kote ambao wananifahamu, na tumekuwa tukishirikiana kwenye matukio mbalimbali ya shida na raha. So mimi na enjoy. Kwanza nikienda sehemu yoyote, mtu akija, mtu Masanja anapenda sana kazi zako, nasimama hata kama nilikuwa nafanya kitu namsalimia kwa sababu kama huyu amebarikiwa na kitu kimoja wapo ambacho nimewahi kufanya, huyu ni mtu mzuri, napaswa pia kushow respect kwake. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa namna hiyo kwenye maeneo yote ambayo nimeenda. Nina hakika mtu anayeangalia sasa hivi asipokuwa mnafiki atakuwa anaelewa kwamba sijawahi sehemu yoyote kuinua mabega like Masanja hii ndio ameingia, sogeni pembeni watu wapite, unaelewa sijui kitu vya namna hiyo. Nimekuwa nikiishi na watu wangu namna